Diana, oh Diana, oh Diana, Diana Muza Mchicha, oh Diana, oh Diana.
Ndio nyumbani mwanangu, utafanyaje? Vumilia tu.
Afueni sio baba yangu, kelele.
Ni babako tu. Mwanangu Jackie, ndio kwenu.
Kwetu na nani? Usitake nikumalizia hasira wewe.
Kelele na wewe, kumbuka unaongea naye ni babako.
Hauna hata aibu mama. Kama wewe angekuwa kwa baba yangu, kwa mzee Simoni tulifuata nini?
Kumbuka mimi ni mamako.
Yaani sijui ni kwa nini nilizaliwa na ninyi. Eti kwa nini mlizaa? Wewe Silas, sijui Silas. Kwa nini?
Mtoto mpumbavu sana wewe. Ndio maana mambo yako yote yamekushinda. Muone kwanza. Hebu rudi hapa. Tayari hata mamake mwenyewe vile vile tu kama yeye mwanawe.
Kwa nini ulitutelekeza?
Nimewatelekeza? Si nimekuja kuandaa maisha. Hebu kwanza inuka. Kaandae maji huko, nakuja kuoga sasa hivi.
Shoga, ulichezea bahati kwa John. Sasa hivi mwenzako ana hela na amemuoa sijui nani yule Anisia. Yaani sasa hivi na amependeza mpaka naona wivu.
Anisia msaliti sana. Hata kama nilikosea, hakupaswa kutoka na John. Asha, sasa hivi mimi sina pesa. Maisha yangu yamekuwa magumu sana. Inanibidi tu nikauze matembele.
Da, tumemfanyia mabaya Diana. Angetusaidia. Ila hatuna jinsi kupambana na hali yetu. Maana
Nishaonyeshwa matukio
usilie, lakini hapa cha msingi ni kuanzisha tu maisha mapya ili mambo mengine yaendelee. Ukilia kuna ambacho kinasaidia. Sawa? Umenielewa rafiki yangu?
Asha, najuta mimi.
Wewe tumia akili. Huu ndio muda wa kujikosha kwake ili tusaidiwe.
Siwezi.
Shauri yako na pia ni ya kwako. Yaani mimi mwenyewe hapo ndipo tu nyumba yangu hapa ilipo imenichosha. So haya mambo mengine mimi hata sitaki hata kuendelea nayo, siwezi.
Kila mtu apambane na hali yake.
Ui.
Ah, mimi naweza kulala.
Nafurahi kuliona ile tumbo. Angezaliwa mtoto wa kike hapo ingekuwa bomba sana.
Ah, mimi nataka mtoto wa kiume bana na wewe.
Wa kiume wa nini sasa tusumbua baadaye?
Akusumbue na nini?
Bangi. Wauza madawa hao.
Hamna bana wewe.
Kwa hiyo mimi naomba kizaliwa cheza cheza naye. Si unajua? Eh? Tabasamu basi kidogo naye. Sasa unaona nini? Si ucheke.
Hamna bana. Mimi nimechoka.
Nini sasa? Na wewe lea pole pole taratibu, mtoto atoke, mtoto yai, mtoto laini. Eh? Mtoto awe beautiful. Si unajua?
Amna, ni wa kiume bana na wewe.
Mchana wa kiume, wauni.
Hebu niambie kwanza. Baada ya kuzaa
Kuhusu nini? Baada ya kuzaa.
itakuwa
Mimi nifikiri awe mbunge au awe rais. Lakini sasa kama Mungu atamjalia nataka awe dokta. Eh? Maana wewe uguaji wako wa kila siku, huyo ndo atakusaidia.
haya, haina shida, atakuwa dokta pia atakuwa sister.
Sasa manesi wapi na wapi? Si nesi na dokta ni wapi na wapi?
Si ndio vizuri?
Huyu atakaye dokta basi.
Ananiombea mama yake.
Anakuwa dokta pia, anamtibu mama yake mpaka baba yake mpaka bibi yake yani.
Siuguagi mimi, na sitaugua ngo.
Wow.
Sasa ni baba na umwaje sasa. Wewe furahia kuwa na mimba mama. Zaa haraka ongeze mwingine. Acha kutegea.
Usijali baba, nipo kwa ajili yako.
Au sio? Hilo cha uvivu unajifanya tu.
Hebu toka hapo.
Nienda wapi? Kwa hiyo sasa sikiliza. Zaa pia mimba nyingine. Tupate katoto, maisha yaendelee.
Ah bana wewe niletee hata limao humo ndani.
Sio limao, unaenda kufuatia matunda sasa hivi. Hapo kwa jirani. Chapu sasa hivi. Mtoto lazima azaliwe laini, yani mtoto awe beautiful, mtoto ngari ngari.
Ah, jamani. Muone bichwa lile. Jackie.
Ah. Naona umefuata na roho yangu. Maana umechukua vyote vyangu.
Mi sina roho mbaya. Pia nakupenda. Mi nimeolewa naishi kwangu. Mi nimeamua ukaishi na baba. Kumbuka baba anakupenda sana. Najua unateseka na maisha haya. Usijali. Utampata tu anayekupenda, ana anayekufaa, mzuri, atakujali. Na kuahidi, njoo Jackie.
Asante sana Diana. Pia naomba msamaha.
Usijali Jacqueline, sisi ni kama ndugu.
Kwa hiyo narudi kwa baba.
Yeah.
Wow.
Siku zote tunashauriwa kutenda wema hata kama tumefanyiwa ubaya. Usijali. I love you Jacqueline.
Nakupenda sana Diana.
Habari ya saizi watazamaji wote wa movie yetu ya Diana Muuza Mchicha. Mbele yenu hapa ni Sailat Andrew Jacobo. Katika movie ya Muuza Mchicha nimecheza kama kijana mkabaji na pia baba wa mtoto mmoja niliyepata mtoto na kuondoka akiwa mdogo sana na kurudi akiwa mkubwa kutaka kumchukua na kumrudisha nyumbani. Hivyo basi nawashauri mababa wenzangu, endapo unapopata mtoto usimsahau. Mtoto anahitaji malezi ya baba na mama. Hivyo utakapomsahau akiwa mdogo na akiwa kaja akawa mkubwa, basi unapotaka kumchukua inakuwa inashindikana. Ndio kama hivyo. Nawapenda sana watazamaji wote, naomba mpende kuendelea kufuatilia movie zetu hizi nzuri. Sisi tupo kwa ajili yenu. One Love Tanzania.
Hello ndugu wapendwa na watazamaji wa Team Ney TZ. Kwa majina naitwa Jacqueline Edward Mkunyi. Kwenye tamthilia ya Diana Muuza Mchicha nimecheza kama dada ambaye nilifosi mapenzi kwa mtu ambaye hakunipenda na kuacha mapenzi ya dhati. Vile vile nilipitia changamoto nyingi sana kwenye movie ya Diana Muuza Mchicha, ikiwemo kuja kupata baba wa ukubwani na kunipeleka kwenye maisha ya kimaskini kutoka kwenye maisha ya kitajiri ambayo nilikuwa nimezoea. Hivyo usikose kufuatilia movie yetu pendwa. Nawapendeni sana. Asante.
Hello guys. Kwa majina naitwa Diana John Rubasha. Mimi ndo star wa movie ya Muuza mchicha. Changamoto kubwa ambayo nilipata kwenye movie ni pale nilipokuwa natembeza mboga, nakutana na mara vikaka vinanitaka. Baadaye tu nikajikuta tena pia naingia kwenye penzi zito la Ney Nice. Ni vile tu alivyonifuatilia. Ya, ni movie nzuri. Changamoto zipo. Wewe unaona kitu cha rahisi, labda pale unafika sehemu unauza mboga na shida zako, umevurugwa huko. Hiyo pia mojawapo ya changamoto ambayo niliipata, ila namshukuru Mungu nilifanya vile nilivyotakiwa kufanya. Hivyo basi nawashukuru sana ndugu watazamaji wa movie hii Diana Muuza Mchicha, na kuomba pale ulipo, popote ulipo, na kuomba endelea kufuatilia movie. Movie nyingi zipo, nyingi zinakuja. Tupo na Ney Nice ambaye ni mrengwa wetu anayetufanya tunanawili. Karibu kwenye timu ya Ney, timu Ney TZ. Jamani, kuchanganyikiwa. Okay. Jamani, basi niwashukuru sana. I love you. Pia usisahau kusubscribe, comment, kushare, kusambaza malinki. Kuna kazi nyingi zinakuja. Love you.
Hi guys. Kwa majina naitwa Nestori Elias Lwemeja. Kwenye movie nimecheza kama kaka aliyependwa na mabinti wawili, Diana na Jacqueline. Changamoto kubwa ninayopata ni mamangu kunilazimisha kumpenda mwanamke ama kumuoa mwanamke nisiyempenda. Japo mimi moyo wangu ulikuwa unataka mwanamke mwingine kabisa, na yeye hakunipenda. Kwa hiyo kikubwa na kitu kingine cha maana ambacho na wasii wa Tanzania, wewe mzazi, kama una binti yako au na kijana wako, usimchagulie pa kuoa au pa kuwa na mpenzi. Lakini pia we binti ama kijana, usichoke kufukuzia ama kufuatilia mwanamke unayempenda. Kuna siku tu utampata. Kwa hiyo usikate tamaa, ndio ninachowashauri. Kwa hiyo mwisho wa series hii ndio mwanzo wa series nyingine. Kwa hiyo msiache kutufuatilia Team Ney TZ. Kuna kazi tunawaletea mpya, ni chuma, tena chuma. Mkiambiwa chuma jua ni chuma kweli kweli. Kwa hiyo soni tutakiachia, mtaanza kukiona. Kwa hiyo Instagram natumia Director Ney Nice, Facebook natumia Director Ney Nice, TikTok Director Ney Nice. Ni director pia ni producer. Asanteni sana. Nawakaribisha. Tunapatikana Mwanza Misungwi, wilaya kubwa, wilaya wasanii wakubwa wakubwa kama sisi. Asanteni.